Mpya huu wa fedha mwaka 2022/23 kwenye robo mwaka hii tuliyokuwa nayo mpaka leo ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 4.98 ili tujenge madarasa 249.
Makofi kwa Mama Samia.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali miundombinu na kuboresha miundombinu ya elimu kwa vitendo. Na madarasa haya yanatakiwa yakamilike ndani ya siku 75 kuanzia wiki mbili zilizopita. Yaani ikifika tarehe 15 mwezi wa 12 madarasa yote 249 yamekamilika na yawe tayari kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaotarajiwa kuanza Januari mwaka 2023. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wote wale wenye mamlaka na waliopewa jukumu la kusimamia ujenzi huu wakafuata mwongozo na wakajenga shule hizi kwa wakati uliopangwa.
Kwa hakika hii taasisi imeweza katika shule hii kukarabati majengo 16 na kujenga majengo mawili mapya. Pia imeweza kukarabati vyoo na kutengeneza vyoo vingine vipya kama vinne. Imeweza kukarabati au kujenga eneo la shule ili watoto wapate chakula cha uhakika. Lakini pia watoto ambao wenye mahitaji maalum walikuwa wanashindwa kupata maeneo ya kucheza, kwa hivyo wamewatengenezea sehemu ya kuchezea pia. Lakini LFT imejikita kutaka kuhakikisha kwamba watoto hao ambao wana uwezo lakini uwezo wao umeshindwa kipaji chao ambao kimejificha. Kwa hivyo LFT wamehakikisha kwamba watafanya liwezalo ili kuhakikisha watoto wanapata taaluma ambayo wanastahili na pia kupata uwezo wa kusoma kwa uhakika. Na kwa hilo leo pia mkurugenzi naye amekuja amewazawadia wanafunzi wote wa shule hii ya mchanganyiko na shule za jirani, amewapa vitabu hivi karibia 1200, bondo 1200 na mabegi ya shule 1200.
Tunatoa shukrani nyingi sana kwa ndugu zetu wa EFT kwa msaada mkubwa waliotufanyia wa kututengenezea madarasa kwa ajili ya watoto wetu katika shule yetu hii ya Pongwe.
Tunaamini watoto waliokuwepo hapa ni watoto wa Tanzania na ni watoto ambao wanahitaji elimu, tena elimu iliyokuwa bora.